Bwana, mambo vipi? Good morning. Karibu tuzungumzie mazungumzo ya simu kati ya Vladimir Vladimirovich Putin na Donald J. Trump. Marais hawa wa Marekani pamoja na Urusi jana walifanya mazungumzo ya takriban dakika 75. Wakati na posti taarifa wa bongo wajuaji wakasema umejuaje mazungumzo ulikuwepo, wanasahau kwamba Donald Trump aliandika yote ambayo amezungumza na Putin kwenye mtandao wake wa kijamii ambao unaitwa Truth, na habari hizo zikaripotiwa kwenye vyombo mbalimbali vya habari akiwemo CNN, CBS, lakini kule Urusi RIA Novosti pamoja na TASS pia wamekuwa wakiandika kwa engo tofauti tofauti. Mazungumzo kati ya Trump na Putin yamekuwa na sehemu kubwa mbili ambazo zimejadiliwa. Sehemu ya kwanza ilikuwa ni kujaribu kuangazia kutafuta amani kati ya Urusi na Ukraine, ambapo hapa Putin amemweka wazi Donald Trump kwamba atalipiza kisasi kufuatia shambulio la Ukraine la kushambulia ndege za Urusi, na kwa mujibu wa shirika la kijasusi la Ukraine SBU ni takriban ndege 41. Kwa hiyo Putin amemwambia Trump kwamba atalipiza kisasi kufuatia shambulizi hilo la Ukraine, lakini pia amemwambia Trump wanachokifanya Ukraine ni kuendelea kujiweka mbali na kile ambacho amekiita meza ya amani. Trump anasema kwamba inakuwa ni ngumu hivi sasa kuitafuta amani ya Ukraine na kunakuwa kuna ugumu kwa sababu ya mashambulizi haya. Lakini pia Putin amemwambia Trump hajasikia hata Marekani wakilaumu ile shambulizi kama ambavyo amekuwa akilaumu mashambulizi ya Urusi ambayo yanafanywa nchini Ukraine wala Umoja wa Mataifa na nchi nyingine. Kwa hiyo ameapa ya kwamba ni swala la muda tu atalipiza kisasi. Kingine kikubwa ambacho amekizungumza ni swala la Iran pamoja na mpango wao wa nyuklia, ambapo utakumbuka jana Iran walitoa taarifa kusema kwamba wataendelea na mpango wao kwa sababu mpango ambao Marekani wamewapa ni mpango wa kuangamiza taifa lao. Sasa Putin ameombwa msaada na Donald Trump kwa sababu tunafahamu Urusi pamoja na Iran ni maswahiba pete na kidole. Kwa hiyo Putin amesema angependa kuingilia kati mpango huo, na amesema wazi kwamba angependa na yeye kushirikishwa ili angalie ni namna gani, vipi basi anaweza kusaidia pande zote mbili zikaridhika na mambo yakaenda vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona ni winning winning situation kwamba Ukraine wanamlalamikia Trump sasa katika hiyo simu kwamba Putin amesema atalipiza kisasi, lakini kwa nini hujamkemea? Na dunia imekuwa ikijiuliza hilo kwamba Trump umesema Putin anasema analipiza kisasi, lakini kwa nini hujamkemea? Na unaweza ukatazama tu ni winning winning situation, kwa maana kwamba Trump anamtegemea Putin kwenye issue ya Iran kuwatuliza Iran, kwa sababu Iran na Urusi ni marafiki. Vivyo hivyo katika issue ya Ukraine, ili kuharmonize mambo, Putin anamtegemea Trump kwa sababu Trump ndo mfadhili mkuu wa vita kati ya Ukraine na Urusi, kwa maana ya ile operation ambayo inaendelea na wanatoa fedha nyingi pamoja na silaha. Kwa hiyo utaona sasa ni winning winning situation kwamba kuna vitu Marekani anaona atavipata kwa Urusi ili mpango wake na Iran utimie, na kuna vitu ambavyo Urusi anavyoona atavipata kwa Marekani ili mpango wake nchini Ukraine uendelee kutimia. Ndo mazungumzo haya dakika 75. Kwa ufupi ni mambo makubwa mawili ambayo yamejadiliwa kwa mujibu wa Trump, lakini pia kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na ikulu ya Urusi, Kremlin. Hapa ndio Official Zungu anasikia, karibu tuchambue pamoja na hiyo simu ya Donald Trump kwenda kwa Vladimir Vladimirovich Putin, simu kutoka White House mpaka Kremlin.